Kwa upande wa hii mizoga hii ni mizoga. Sawa?
Ndio.
Na ukisikia mzoga kitaalamu, mzoga hauruhusiwi kuutumia. Sawa ndugu zanguni?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo, kwa maana hii mizoga hii inabidi tuiangamize kwa kuichoma moto.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sababu leo hii anaweza kala pengine mtu mmoja au watu watano, au pengine mheshimiwa akachukua kilo moja akapeleka nyumbani, si ndio? Kule nyumbani ana watoto, ana mama na watu wengine wengi. Kwa hiyo shangaa kwa muda mfupi watu wengi wanaathirika sababu ya nini? Ya kula nyama kilo moja. Kwa hiyo kwa sababu ya afya yetu, kulinda afya yetu, naombeni kabisa tusiguse hiyo nyama kutoka kwenye hiyo mizoga hiyo. Sawa ndugu zanguni?
Ndio.
Hiyo.
Sasa hatuwezi tukasema tunatangaza utalii wakati tunaanza kuharibu mazingira kwa kufanyaje? Kwa kuingiza mifugo kuchungia ndani ya hifadhi. Kwa hiyo rai yangu mimi ni moja. Leo tumekuja vizuri, tuna mheshimiwa diwani, nilikuwa naongea naye maneno mawili matatu kwamba hairuhusiwi kuingiza mifugo ndani ya hifadhi. Wafugaji si mpo? Hatufahamu hilo?
Tunafahamu.
Tunafahamu kwamba huu ni msitu wa taifa umehifadhiwa kisheria. Moja ya masharti tunayotakiwa kuyafuata ni pamoja na nini? Na kuto kuingiza au kuchungia nini? Mifugo ndani ya hifadhi. Lakini mengineyo pia ni wale wengine ambao wanaingia humu wanaanza kukata miti yetu kwa ajili ya nini? Ya mkaa, kuni na vitu kama hivyo. Sheria zetu humu ndani zinataka uingie humu kwa kibali. Ndio maana sisi tukikuta humu ndani inabidi kidogo tukuulize maswali, unafanya nini? Umepewa kibali wapi? Si ndio?
Amezungumza mhifadhi hapa kwamba sisi wote ni wahifadhi. Unajua kwa nini amesema hivyo? Ni kwa sababu swala la uhifadhi sio swala la serikali peke yake, ni swala la jamii yote. Sawa sawa. Tukisema tuhifadhi sisi wenyewe itakuwa ni uongo, si ndio jamani? Hii hifadhi ni kubwa, hekta 43,334 sio ndogo, ni eneo kubwa sana. Fikiria tu, hii hifadhi inazungukwa na vijiji 17. Mnaweza mkaona ni namna gani hii hifadhi ni kubwa. Kwa sisi peke yetu kama wahifadhi hatuwezi tukasema tutasimamia eneo lote hili kwa ukubwa wake. Ndio maana tunasema kwamba ninyi kama jamii ni sehemu ya uhifadhi. Na mimi niwaambie, msije mkajidanganya mkasema hii hifadhi ni ya serikali. Hii hifadhi ni ya kwenu. Sawa sawa?
Ndio.
Ni ya kwenu nyie wananchi. Muelewe hilo. Kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwenye kijiji chake anahusika moja kwa moja. Hii hifadhi ni ya kwenu. Nasema ni ya kwenu kwa sababu gani? Sisi tumekuja tu kuwasaidieni. Hii hifadhi ipo na itaendelea kuwepo hapa, lakini sisi tunaondoka, tunakuja na kuondoka. Mhifadhi amekuja, amesema amekuja, ameripoti juzi, ameanza sasa hivi. Kwani huyu ni wa kwanza kuja? Si walikuwepo na wameondoka, lakini hifadhi si bado ipo. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiharibika hii hifadhi ni nyie mmeharibikiwa, mtalipa gharama nyie wenyewe za kuharibika kwa hifadhi. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa, naomba sana Tushirikiane, tushikamanishe mikono, tusimamie uhifadhi wa huu msitu, kwa sababu tuna faida nyingi tunazozipata zinazotokana na mifumo ikolojia ambayo inatoka kwenye huu msitu. Kuna mito, kuna mabomba hapo yametegwa kwenye hifadhi, si ndio? Zote hizo ni faida ambazo tunazipata. Sasa tukiharibu hapa, hizo huduma tunazozipata zinazotokana na mifumo ikolojia hatutazipata tena. Lakini pia mimi nataka muelewe kitu kimoja. Hata tukiwa huko tunaposema hairuhusiwi kuchungia mifugo hifadhini, sio kwamba ni vitu vinatoka kichwani, vipo kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa. Sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 kifungu namba 26 kifungu kidogo n kinakataza mtu yeyote kuchungia mifugo ndani ya hifadhi. Lakini pia kifungu namba 84 kifungu kidogo cha 3 pia kinaendelea kukataza na kuweka adhabu kwa mtu yeyote ambaye atakutwa akichungia mifugo yake ndani ya hifadhi. Kwa hiyo naomba sana, sisi hatutaki tugombane na wananchi. Mheshimiwa, tunaamini hawa ni watu wako. Mwisho wa siku tukikutana nao huku tukiwakamata wanakuja kulia kwako. Mwisho wa siku sisi tunajaribu kutengeneza urafiki na wananchi, lakini kutokana na haya yanayofanyika ndani ya maeneo ya hifadhi, aidha kwa kukiuka makusudi tu, sheria tunazifahamu, lakini tunakiuka makusudi. Amesema mfugaji hapa kwamba wanafahamu kwamba ni kinyume na sheria kuingiza mifugo humu ndani, lakini kwa bahati mbaya sana bado watu wanakaidi. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kwamba hebu tuwaelimishe pia wananchi huko waelewe. Cha kwanza wajue hifadhi ni mali yao, kwa sababu kuna faida nyingi ambazo wanazipata kutokana na uwepo wa hii hifadhi, si ndio? Hii hifadhi isingekuwepo, kuna huduma ambazo wangezikosa kabisa kwenye maeneo yao. Kwa cha kwanza wafahamu hii hifadhi inawahusu, ni mali yao. Wananchi wote tuwaelimishe hivyo jamani, kila mmoja aelewe kwamba hii hifadhi inamhusu. Hivyo inapotokea kitendo chochote, mtu mmoja anataka kujinufaisha yeye mwenyewe na familia yake, ajinufaishe kutokana na hii uwepo wa hii hifadhi, lakini wakati huo huo anahatarisha faida ambazo jamii nzima inapata. Hiyo tuikemee kwa nguvu zote, tushirikiane kwa pamoja. Sawa sawa jamani, tunaelewana?